Ehe, nimekumbuka. Alikuja Anko Matonya akaniambia hivi kwamba anataka karatasi la kuvutia sigara. Nikamwambia usiingie huko chumbani, kuna vitabu vya watu vya baba vya muhimu. Akasema sigusi hata kitabu kimoja, lakini nilimuona akitoka na likaratasi limoja leupe. Sijui ndio hiyo hati ya ndoa. Matonya! Bwanga huyu ngala yakoye amevutia karatasi langu la hati ya ndoa. Aise, kwani ile karatasi ni ya muhimu sana baba? Maana mimi mjomba Matonya aliniambia kwamba anaomba karatasi ili nusu akavutie tumbaku, nusu nyingine aende akachambie. Nikamwambia usisubutu kugusa vitabu vya baba, ndo akachukua hiyo karatasi. Mimi nikajua ni karatasi tu halina kazi. Sasa hivi baba unatia kelele hivyo, kumbe karatasi lile ni la muhimu. Nyuzi kiasi gani Matonya kaita kusotela hati yangu ya ndoa. Matonya kaenda kuchambia hati yangu ya ndoa jamani, na kuivutia tumbaku vibaya mno jamani. Ngondo ngondo ino jamani. Kibidu, ile karatasi ni karatasi ya muhimu sana, na ile ndiyo ingefanya mama yako mzazi Bi Kachala arudi hapa kijijini. La sivyo hatuwezi kumrudisha yule mwanamke jamani. Nyuwe vitabu hamjaviona? Chambieni vitabu vyangu vyote, ile karatasi naitaka. Usaku ni kaula Kibidu, usiniangalie, nataka karatasi yangu. Sasa mimi sijachukua baba, aliyechukua mjomba Matonya. Ah, jamani. Ila Matonya Matonya jamani, nywe kusoma uwezi, hata picha huioni jamani. Hata kama hujui kusoma kwamba ile ni karatasi ya hati ya ndoa, mhuri wa mwenyekiti huoni kwamba hii ni karatasi ya kiserikali. Ah. Asa chamvuza vihimami yako. Tutamrudishaje Bi Kachala hapa kijijini? Karatasi hiyo alichukua lini? Alichukua leo asubuhi. Ah, kashakudi sotela kale na hivyo. Kashalichambia toka asubuhi hadi sasa hivi. Kashalichapa nya hilo. Mwanangu, acha mimi ni muwahi. Inawezekana bado hajalifanyia tukio lolote la ajabu. Mwanangu, nikilipata lile karatasi roho yangu itakaa sawa, lakini kama sijalipata nitaenda kugombana na Matonya leo. Ugomvi huo jamani utakuwa ni wa 20,000, sio 20,000, sijui wa milioni 1. Nitaenda kugombana naye vibaya mno. Acha niende. Sasa bwana mdogo, nimekuita hapa tuzungumze kama wanamume. Nataka kujua ni kitu gani ulichomfanyia mwanangu Mwantumu kiasi kwamba yule mtoto haoni mwanamume yoyote hapa duniani zaidi yako ye. Mzee, mimi mwanao sijamfanya kitu chochote kibaya. Sijawahi kwenda kwa mganga kwa ajili yake, sijawahi kumwekea limbwata kwenye chakula. Ni mapenzi tu yeye mwenyewe kanipenda kupitiliza. La hasha, mimi sijawahi kufanya kitu chochote kibaya kwa kweli. Ila tu mimi mwenyewe niliamua kumove on, nikaangalia pande mbili, Bi Kachala au Mwantumu. Nikaangalia Bi Kachala na nyumba ya kifahari, ana pesa, nitaenda kuenjoy sana pale ndani nikienda. Nikaamua tu kuolewa, eti kuolewa. Nikaamua kumuoa Bi Kachala. Kapurumundu, kiparangoto, kichwa cha kenge wewe. Hivi unadhani umefanya vizuri hivyo? Si vizuri hivyo bwana mdogo, kwa sababu haja kutoa posa weye. Na si akili zetu wote tulijua weye ndo mwanaume utakayemuoa binti yetu. Ghafla waenda kumuoa Bi Kachala tena bila hata kuja kutupa taarifa. Sio watu chukuliaje we bwana mdogo? Mzee, mimi nimekwambia nilikuwa naangalia financial factor. Yule Bi Kachala ana kila kitu ambacho mimi nilikuwa nakitaka, alikuwa na pesa, alikuwa na nyumba nzuri, maisha mazuri kabisa. Sasa hivi unadhani hata ingekuwa wewe, tuongee kama wanaume mzee, hata ingekuwa wewe ungechagua Mwantumu au ungechagua Bi Kachala kwenda kula bata? Lazima ungechagua Bi Kachala tu. Mimi mkwenu ningemuoa binti yako, mngenipa nini? Nyewe wenyewe mmeweka mindevu tu hivyo kama unga wa muogo bwana. Kula nina. Ushaanza kunitukana bwana mdogo, tuheshimiane. Sijaja kugombana na wewe hapa. Twaja kuzungumza kama wanamume. Sasa mie nakwambiaje? Mwanangu unamkosesha usingizi halali. Nyumbani watutilia fujo, mwenetu atia fujo kwa ajili yako we bwana mdogo. Mie nakwambia hivi, mwenetu sie wamuoa. Utaoa tu mke wa pili. Mzee unaongea ushuzi. Mzee mimi siko sawa kwa kweli. Nisije nikaongea maneno mabaya hapa ukaona kama sina tabia nzuri. Mimi nina tabia nzuri na kuheshimu na sitaki tugombane. Mimi naomba uniache. Leo nimelala mtaloni, siko sawa kisaikolojia.
Mke wa pili kuoa mimi haiwezekani kwa sasa hivi. Nitakutafuta mara nyingine tuzungumze, tujue ni namna gani tunaweza kumsaidia mtoto wako, lakini swala la kumuoa mimi haliwezekani. Mimi bado namtaka yule mama. Yule mama Bikachala namtaka kweli kweli. Kula ndindi la mie si Zumbe, mwanangu hutamuoa. Lakini mie Zumbe nakwambia mwanangu lazima utamuoa.
Aise, unanichanganya sana we mtoto ujue. Lakini Stella, umenipendea nini mimi?
Yaani nilichokupendea wewe Kombo, kwanza huna mambo mengi, yaani uko very straight. Halafu kingine, sauti yako hiyo Kombo inanichanganya mimi. Una sauti ambayo mimi wenzako hiyo hiyo ya upepo, yaani sauti yako hiyo hiyo ya upepo, lakini mimi imenivuruga kisaikolojia.
Ha, we Stella, unanichanganya ujue we binti. Watu wananicheka huko mtaani. Sauti upepo, sauti upepo, sauti kama unatolea kwenye kishundu, lakini we ndio umeipenda hii sauti kweli. Hii sauti umeipenda Stella. Unajua unanichanganya we binti bwana, mi unanivuruga kweli kweli. Kweli nimeamini ule msemo anasema kwamba Mungu akikupa kilema anakupa na mwendo. Nimependwa hivi hivi na sauti yangu upepo.
Basi leo nimekwaruzana nacho makusudi kile kibwana changu chenye masharubu yalionyoka yale kama bamia za Lamu. Nimekikwaruza makusudi ili mradi tu kiondoke, ili nikulete kipenzi changu sauti upepo. Nakupenda we baba.
Nakupenda pia sana Stella. Yaani kwanza leo umeifanya sauti yangu nione ni sauti ya swaga. Ukileta kwa wauni tunaila na hatutoi kodi. Oi, ukileta kwa wauni tunaila na hatutoi kodi.
Jamani, kumbe hata kuimba unajua.
Nasema eti sinyorita Margarita hatutoi kodi. Nasema poleni, poleni wakina baba, poleni wakina mama, poleni, poleni, poleni. Hasa kumbe poleni, poleni. Nani huyo?
We nani unagonga mlango kifala hivyo?
Bikachala.
Bikachala, unataka nini?
Nauliza Kitundu yuko wapi?
Kitundu hayupo huko.
Namtaka Kitundu wangu.
Kitundu hayupo.
Hii ndo raha ya kijijini. Umekaa sehemu umetulia, hakuna fujo, hakuna kelele, ni wewe tu na ndege. Unatulia zako tu unaongea na ndege. Raha. Nagenda halonga na videge, uvalwa gunia wantanga bwawe, yaya hiyaya, wabwanga we yangu nandi mamie, nanga nsafiri ntanga, wabwanga we yangu nandi mamie, nanga nsafiri ntanga, bwanga we yangu nandi mamie, nanga nsafiri ntanga.
Matonya, Matonya.
Eh? We bwana we, karatasi zangu za hati ya ndoa ambazo zinaonyesha ushahidi kwamba nilimuoa dada yako Bikachala, ziko wapi karatasi zangu we bwana? Karatasi zangu zihahe. Karatasi za hati ya ndoa. Karatasi zipi tena shemeji? Mbona unanichanganya? Mimi sijachukua karatasi zako mimi, yani na akili zangu timamu, eh? Niende nyumbani kwako nikachukue makaratasi yako kweli ya hati ya ndoa, niyapeleke wapi? Yani kwa ugomvi gani ambao tupo nao mimi na wewe? Ugomvi ni wa wewe na dada yangu Bikachala. Mimi sina ugomvi na wewe shemeji. Mgosi ngala yako. Achana na masuala ya ugomvi Matonya. Mimi sizungumzii ugomvi. Nazungumzia karatasi zangu za hati ya ndoa ulizozichukua leo asubuhi. Mwanangu Kibidu amesema kwamba ulienda nyumbani kwangu leo asubuhi ukawa unahitaji karatasi la kuvutia tumbaku pamoja na kuchambia. Sasa katika makaratasi uliochukua ndo nakuuliza, hujaona karatasi langu la hati ya ndoa? Kwa nini uchukue karatasi langu? Bwana we, nikedi karatasi iliyo nihusike mimi. Kwani ile karatasi ambayo nimechukua leo ni karatasi ya hati ya ndoa shemeji? Mbona mimi niliona ni karatasi ambayo liko hovyo hovyo tu ambalo linafaa kuchambia pamoja na kuvutia tumbaku. Mimi nimechukua bwana ile karatasi kweli, niongee ukweli. Nimechukua karatasi lakini sikujua kama ile ni hati ya ndoa. Basi sasa Matonya, mambo yasiwe mengi. Nipatie hilo karatasi mimi niondoke. Unajua nimemisi sana dada yako, si unajua eh?
Hey.
Ehe, nipe hilo karatasi mimi nilipeleke mjini, ndo ushahidi huo wa kumchukua dada yako na kumrudisha huku kijijini. Ningedi karatasi hilo nihusike. Aisee shemeji, ningejua kwamba lile karatasi ni karatasi la muhimu kweli kweli, nisingelichukua. Kwa sababu mimi nimechukua lile karatasi kwa nia ambayo tayari nishaifanya. Karatasi nusu nimevutia tumbaku hapa limeisha, na karatasi lingine limetapakaa kinyesi. Nimekwangulia kinyesi. Kasotelai karatasi huyu jamani. Umechambia karatasi ya hati ya ndoa Matonya.
Nipe karatasi yangu. Matonya, nipe karatasi yangu. Nipe karatasi yangu mimi. Kinyelewe.